Asante, asante. Tunaomba tumkaribishe mkurugenzi mtendaji wa halmashauri apate kutukagulia timu zetu. Karibu mkurugenzi.
Michezo oye! Ya, binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufikisha siku ya leo kushuhudia fainali hii maridhawa. Lakini la pili nimshukuru sana mbunge wetu wa wilaya Mafia kwa namna ya kipekee kwa kuona umuhimu wa kuendeleza na kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi na hivyo kuamua kuandaa mashindano ambayo ndani yake ilani ya Chama cha Mapinduzi ilieleza namna ya kuendeleza michezo. Kwa sisi binafsi tunampongeza sana mheshimiwa mbunge kwa sababu ametumia nguvu yake, na ninaamini unapoandaa kitu kama hiki maanake kuna mambo mengi ambayo ndani yake amejitoa na pengine amejinyima kwa ajili yetu sisi. Sasa kazi yetu kubwa sisi ni nini? Ni kumuonyesha mchezo mzuri. Sijui tumeelewana, lakini pia kuendeleza vipaji ambavyo vitaibuliwa na mashindano haya. Kwa hiyo tuwaombe sana marefari muwe fair. Hii ni fainali, lakini wachezaji pia musiwe na miemko ambayo inaweza ikaleta changamoto zingine. Sisi kama wilaya, kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye nadhani amechelewa kidogo atakuja, tuko pamoja na mheshimiwa mbunge na uongozi wote wa wilaya. Tuna changamoto kubwa sana ambayo mimi niliwahi kuongea na viongozi wenzangu tangu nafika hapa. Yaani nilichogundua Mafia michezo inapendwa kuliko kawaida, hasa mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa hiyo ninahisi kila siku nawaambiaga wenzangu nina deni na tuna deni kama viongozi la kuhakikisha kwa namna yoyote ile ndani ya awamu hii ikiwezekana awamu hii ya sita tunapata kiwanja cha mpira ambacho kidogo kina uwezo wa kutu accommodate vizuri. Kwa hiyo nitoe rai wowote, mtu yoyote ambaye anaona kwamba kuna sehemu ambayo tunaweza tukapata eneo la kununua kwa gharama nafuu, sio za tamaa, kwa sababu halmashauri tumeshatenga pesa kwa ajili ya kununua maeneo, na ndani yale maeneo maana yake tunaweza tukapata tukapima viwanja vya kuuza, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza kiwanja chetu. Kwa hiyo kama tutapata kwa kata ya angalau iliyoko mjini Kilindoni au Kiegeani itakuwa ni vizuri. Ofisi yangu iko wazi na sisi tukipata eneo basi maana yake tutatekeleza kwa kushirikiana na uongozi wote wa wilaya akiwemo mheshimiwa mbunge wetu na ambaye ni naibu waziri wa elimu. Baada ya kusema haya, nitamke rasmi mashindano haya tumeyafungua rasmi. Karibuni sana.